Hii ni Sauti ya Mtunzi. Na wewe afisa rasilimali watu umejikutaje umeingia kwenye mambo ya uandishi?
Naweza kusema ni suala tata, lakini si tata, kwa sababu huu uandishi niseme nilijengwa nao katika hatua zangu za kutafuta elimu wakati huo. Msingi zamani mitaala yetu Zanzibar nasema ilikuwa mizuri sana, ilikuwa inatuongoza manake watu tuwe waandishi. Kwa kuna vitabu vingi ambapo hadi leo hii kuna baadhi ya hadithi za vitabu ambavyo tulivyosoma bado zimekaa katika nyoyo zetu, manake vile mtaala ulivyokuwa mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo niseme haya mafunzo ya uandishi niliyapata nikiwa shuleni au skuli, na nilikuwa naweza kuandika kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikipata maksi za juu katika uandishi wa insha, kutunga mashairi. Hayo ilikuwa ni maeneo ambayo mimi nilikuwa navuna maksi nyingi nilipokuwa nasoma. Sasa ilikuwa tayari imeshajengeka katika damu yangu, lakini sikuingia katika hatua za awali. Lakini kuna mtu au wapo watu ambao walinishajihisha niingie katika kazi hii, ambapo nisiwe mchoyo niwaseme tu.
Ndio. Ndio, karibu.
Mmoja naweza nikasema ni Mohamed Ghassani ambaye ni mwandishi wa Deutsche Welle, mtangazaji yule.
Yeye alifanyaje mchango wake kwa?
Yule mchango wake kwangu, alikuwa ni rafiki yangu kabla ya hapo, kabla ya kwenda Ujerumani. Tulifanya kazi pamoja katika kampuni ya Fisherman Tours.
Oh.
Sasa jioni jioni kwa tukikutana mimi na yeye kwake. Yeye alianza kuandika mapema. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda kwake nakuta ameandika, nachukua nasoma. Kwa hiyo nachukua nasoma, nachukua nasoma, sometime au muda mwingine mimi napata ile raghba ya kuandika. Kwa hiyo nilikuwa nikiandika dogo dogo, naandika beti mbili tatu, nikiandika Mohamed alikuwa ananiambia, andika uweke. Nikamwambia, mimi naona napoteza muda tu, niandike niweke alafu nitapata nini? Mimi naandika, nikimaliza kuandika namuonyesha anasoma, mimi baadaye naachana chana. Natupa. Lakini sasa ilipokuja hii mitandao ya kijamii hasa hususan Facebook, nikawa sasa nachapisha pale katika Facebook.
Ndio.
Kwa hiyo Mohamed akawa anaona. Akiona ananiambia, kaka, endeleza hizo beti hizo. Umeandika mbili, hebu fanya ziwe tano. Naandika tano, ananiambia chukua daftari lako ziandike. Nikawa naandika mimi nyumbani. Nalo mpaka leo daftari. Nikawa naandika hivyo hivyo, naandika mpaka ikafika hatua kuna siku akaniuliza, una mashairi mangapi sasa? Nikamwambia, kwa kweli hata kuhesabu siwezi. Akaniambia, hebu naomba kama uko na laptop anza kuandika katika laptop yako alafu nitumie. Alafu mimi nitafanya maarifa, nitakuchapishia kitabu. Kweli nikafanya vile. Na wakati ule mashairi ambayo nilikuwa niko nayo ilikuwa ni haya ya kwenye wino wangu.
Wino wangu eh?
Ndio ambayo haya ndio mashairi yangu ya mwanzo ambayo nilikuwa naandika. Wino wangu. Nikamtumia, lakini muda ukawa haukumtosha wa kufanya hayo mambo yote ya uhakiki na kila kitu. Lakini nikajikuta bado naendelea kuandika.
Ndio.
Kwa hiyo ilipofika mwaka 2000 ndo nikaanza na hiki kitabu cha Kilio cha Sisimizi. Yaani hizo ndio njia nilizopita mpaka nikawa naandika.
Kwa hiyo Ghassani amekusukuma sana.
Sana, sana.
Sawa sawa. Na watu wengi wanamtaja uzuri sana Ghassani. Yaani ukimsikia watu wengi hasa wa Zanzibar, bwana mimi Mohamed Ghassani amenisukuma sana.
Ndio.
Ya, kwa hivyo ndivyo ulivyoanza kuja katika uandishi.
Kazi za uandishi sasa.
Ya, kitabu chako cha mwanzo nimesema ni Wino.
Mswada wangu wa mwanzo ni Wino.
Wino wangu.
Wino wangu.
Na amekuchapishia naona hapa Fanani.
Fanani Mpole.
Fanani Mpole. Hebu nieleze kidogo mchakato ambao unaupitia wewe tangu kupata mawazo mpaka kuyaweka humu mpaka kuchapisha. Unapita njia zipi?
Njia ninazopita mara nyingi mimi mashairi yangu nakuwa na umurika ulimwengu na ulimwengu wake na vilivyomo katika ulimwengu. Kwa hiyo nikiona kuna vitu vya kufurahisha katika ulimwengu ndipo naandika. Kama kuna kitu hiki katika ulimwengu kinafurahisha nakiandika. Kama kuna kitu kinachukiza katika ulimwengu pia nakiandika.
Ndio.
Na naweka hii kwamba ni zawadi kwa wajao. Kwa sababu kwa sisi wa sasa inawezekana usione. Lakini kwa wajao wanaweza wakaja wakapata nasaha kupitia hizi.
Ndio.
Kwa hiyo nikisha kufanya hivyo najaribu kutafuta mtu wa karibu ambaye ni mwandishi mwenzangu. Nampatia mswada, naambia, nimeandika hivi, hebu naomba pitia, angalia.
Ndio.
Kwa mfano kama ya Kilio cha Sisimizi nilimpa Bashiru. Nilimpa Bashiru nikamwambia bana naomba apitia. Akapitia, akaona, akaniambia iko vizuri, akarekebisha pa kurekebisha kwa mujibu wa uoni wake.
Kwa sababu washairi tunaaminiana.
Ndio.
Tunajua hatuharibiani. Najua nikimpa mwenzangu palipokuwa pabaya ataweka sawa.